Valentine, sikukuu ya wapendanao, Eidul Hub. Sikukuu hii sio sikukuu ya Kiislamu, na baya zaidi ni sikukuu iliyopingwa na iliyokataliwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa nini? Valentine, Eidul Hub, sikukuu ya wapendanao, tafsiri yake tukiichambua tutagundua ya kuwa wapendanao wanaokusudia ni girlfriend na boyfriend, yani wazinifu wawili. Kiufupi, Valentine maana yake sikukuu ya wazinifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi wenzetu wazungu waliotuletea hii Valentine, sikukuu ya wapendanao, ukifuatilia historia, sio sikukuu ya mke na mume, ni sikukuu ya bibi na bwana, girlfriend boyfriend, mwanaume na mwanamke ambao hawajafunga ndoa. Tunasherekeaje sikukuu ya wazinifu wawili? Na ndio maana wanaume na wanawake wote, my girlfriend, my boyfriend, huu ndio muda wao wa kurenew mapenzi yao. Wanavaa nguo nyekundu kama waganga wa kienyeji, anakwambia wapenda nao leo ndo wapenda nao. Sasa huyu unayempenda wewe, hawa wapenda nao wana ndoa? Ndoa yao imefungwa wapi? Kwa mujibu wa dini ipi? Dini yetu tukufu ya Uislamu. Utakuja kugundua asilimia 99.9 ya wapenda nao ni mahawara, wahuni, wazinifu wa mitaani. Sasa Uislamu hautambui ila sikukuu zake mbili, Eidul Fitri wa Eidul Adha, Idi ndogo na Idi kubwa. Shekhe tafadhali, shekhe punguza jazba. Wapenda nao sio lazima wawe wazinifu, my girlfriend, my boyfriend, mpaka wanandoa shekhe. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, mwanandoa gani ambaye anampenda mwenzake, wana renew mahaba, mapenzi, love baina yao kwa mwaka mara moja? Ni ndoa ipi, ni dini ipi iliyosema kila tarehe 14 mwezi wa pili murenew mapenzi, vaeni mavazi mekundu kama waganga wa kienyeji, peaneni maua mekundu mekundu, peaneni zawadi, nendeni siku hiyo mtoke out usiku ule mkalale katika mahoteli makubwa makubwa. Dini gani iliyosema hivi? Uislamu. Na wanandoa gani wanafanya hivi? Kwa taarifa yako mtazamaji wangu, dini yetu tukufu ya Uislamu inatuambia hivi: wanandoa wameagizwa siku zote, saa zote, sekunde zote, ni full mapenzi, ni full kupendana, ni full kuendekezana, ni full mahanjam hanjam na mahanjumati na mahalati halati. Sisi tumeambiwa hivyo. Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yani Mola wetu ndio aliyepandikiza, ndiye aliyeshusha, ndiye aliyeteremsha mapenzi akapandikiza baina wanandoa. Na wapenzi hasa ni wanandoa. Nje ya wanandoa hao ni mahawara na hao ni wazinifu. Ni aibu kwa Muislamu eti anasherekea sikukuu ya wapendanao, pengine yeye na mke wake wa halali ambao ndoa yao wameifunga kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, alafu wanasubiri kila Februari tarehe 14, oh, we mpenzi wangu tuna renew. Yani ni aibu, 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 tena aibu ya mwaka. Wapi Qur'ani imekwambia mpe mke wako tarehe 14 Februari, vaeni mavazi mekundu? Wewe ni Muislamu, acha kuiga. Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule atakayejifananisha na watu fulani atakuwa pamoja nao siku ya Kiyama. Na Allah anasema waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na atakayewafanya vipenzi akawakombatia akawaiga miongoni mwenu, basi huyu atahesabiwa kuwa ni miongoni mwao. Ndio maana Mtume akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule atakayejifananisha na watu fulani Akafata desturi zao, mila zao, tamaduni zao, huyo atahesabiwa kuwa ni miongoni mwao. Mwisho, sikukuu hii inawahusu my girlfriend, my boyfriend, haiwahusu Waislamu wastaarabu na wanandoa. Wanandoa tumeagizwa kupendana kila siku iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuepuke kusherekea siku ya wazinifu. Ukae ukifahamu zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa ni shirki, dhambi ya pili kabisa kwa ukubwa kuua, na dhambi ya tatu kabisa kwa ukubwa ni uzinifu. Allahu a'lam.